Baraza la uongozi la TLS linamwomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kutoa nafasi ya haraka kukutana na TLS.
Jana Agosti 26 mwaka 2025, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Wakili Msomi Boniface Mwabukusi alizungumza na waandishi wa habari na kueleza kuwa kwa masiku mengi wamekuwa wakifanya mikutano na kukutana na wadau mbalimbali nchini na kuweza kuzungumza nao juu ya kufahamu ni changamoto zipi za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ambazo wanakutana nazo, na lakini pia zile ambazo wanahisi zinapaswa kuweza kutolewa uamuzi na kufanyiwa marekebisho ya mapema kuelekea uchaguzi mkuu. Mwabukusi aliainisha mambo kadha wa kadha, lakini akasema changamoto hizo ambazo walipewa na wadau ya vyama vya siasa, viongozi wa dini na wananchi zinahitaji kuweza kufikishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo akiomba nafasi ya kuweza kukutana naye Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo Agosti 27, 2025, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi ameweza kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma, ambapo amezungumza mambo mbalimbali, akieleza kuwa ameweza kufikisha yale maombi ambayo walikuwa nayo siku ya jana, lakini pia maoni ambayo yalifikishwa na wadau mbalimbali. Huyu hapo Mwabukusi akieleza kile ambacho amezungumza na Rais Samia.
Lakini vile vile ku appreciate mchango wa serikali kwa TLS katika namna serikali ilivyochangia shughuli za TLS, ikiwemo ku enhance ile access to justice, ikiwemo kusaidia katika kuhuisha mifumo yetu ya kiteknolojia IT au digital platform za TLS, ambayo ni mambo ambayo kwa kweli tumeshirikiana na serikali kupitia ubia. Kama mnavyojua kwamba tuna ushirikiano, memorandum of understanding, kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza, na kimsingi niseme kwamba exhaustively tumewasilisha kwa rais yale yote ambayo wadau wetu tuliokutana nao waliyawasilisha mbele zetu. Kwa kweli tumefika leo, tumepokelewa vizuri sana na Mheshimiwa Rais, na ametumia zaidi ya masaa 4 au matatu na kuzungumza nasi, kutusikiliza tukiwasilisha hoja hizo ambazo ni nyingi, kwa sababu kuna za kikatiba, kuna za kisheria, kuna za kikanuni, kuna za kijamii. Na Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu, ametusikiliza, na hata labda tulipokuwa tukizungumza mambo ambayo nadhani mengine hayako mazuri sana, bado Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa utulivu na alitujibu kwa ufasaha. Na kwa kweli kwa upande wetu tuna feel kwamba kwa kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais tayari ataona kwamba kuna segment nyingine ya taifa inafikiri kwa namna gani, na ataona namna ya kuyafanyia kazi, kwa sababu kama nilivyosema kuna mambo ya muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Kwa hiyo ni tunayaacha kwenye mikono yake Mheshimiwa Rais ili aweze kuona kwamba ni kwa namna gani sasa tutaweza kuendelea mbele. Lakini kimsingi tumezungumza mambo mengi yakiwemo ya ndani ya kwetu TLS. Kama mnavyoelewa, ni taasisi ambayo nayo ina changamoto zake ambazo tulizileta na kuziwasilisha serikalini zinahusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika TLS, lakini vile vile ku appreciate mchango wa serikali kwa TLS katika namna serikali ilivyochangia shughuli za TLS, ikiwemo ku enhance ile access to justice, ikiwemo kusaidia katika kuhuisha mifumo yetu ya kiteknolojia IT au digital platform za TLS, ambayo ni mambo ambayo kwa kweli tumeshirikiana na serikali kupitia ubia. Kama mnavyojua kwamba tuna ushirikiano, memorandum of understanding, kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza, na kimsingi niseme kwamba exhaustively tumewasilisha kwa rais yale yote ambayo wadau wetu tuliokutana nao waliyawasilisha mbele zetu.
Ikumbukwe siku hiyo jana waliomba kuweza kuachiwa kwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakili msomi Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa sasa anashikiliwa kwa mashtaka ya uhaini pamoja na ya uchochezi ambayo anashtakiwa nayo na akishikiliwa kwa zaidi ya siku 100 katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam.
Kwamba tusitumie sub judice rule kupeleka watu wasiokuwa na hatia mahakamani ili kutuzuia tusizungumze. Ni maoni ya wadau swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunaishauri serikali liondoke mahakamani.